Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu kile cha ukipendwa na jini jiandae na haya. Leo tunaendelea na tupo katika episodi ya 50. Leo tutaiangalia rasmi sehemu ya 50. Lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu yetu hii ya 50, kisa hiki wallahi kimekuwa ni kisa pendwa sana na kisa ambacho kinasikilizwa na watu wa rika na jinsia tofauti tofauti. Wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kuomba utumie muda wako sasa kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, nikwambie asante kwa kuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tuko pamoja sana sana sana. Tutatizama leo sehemu ya 50. Lakini tumie muda huu pia kukualika wewe ambaye bado hujawahi kufika katika kituo chetu cha dua na kupata dua mbalimbali. Tunazo dua pale katika kituo chetu kipya kabisa cha ABALQAASIM Dua Center, ambacho kituo hiki kitakuwepo katika maeneo ya Mbagala, wanaita pale Kipati, ndipo ambapo kipo kituo hiki rasmi kabisa. Ukifika tu pale Mbagala Kipati, kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, kama unatokea maeneo ya Mwenge huko Tabata, Ubungo ama Kariakoo, ama unatokea zako Kawe na sehemu zingine, basi panda gari ya Mbagala, alafu waambiwa kushushe kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka tu hapo utaulizia ABALQAASIM Dua Center iko wapi. Wale watu wa bodaboda watakuelekeza na watakuleta mpaka ambapo tulipo. Na wewe kama unatokea maeneo ya Mwandege huko Kongowe, Mbagala yenyewe rangi tatu, unatokea Chamanzi, Charambe na sehemu kama hizo Vikindu, Mkuranga, basi wewe utapanda gari ya Mbagala pia utaambiwa kushushe Kipati. Ukishuka hapo utauliza tu ABALQAASIM Dua Center iko wapi panapofanya dua, basi inshallah utakuwa umefika. Ratiba zetu za dua Jumamosi na Jumapili na Jumatano ni dua kubwa sana, dua kubwa za kusachi maradhi mbalimbali. Jumatano huwa tunafanya dua ya riziki, watu ambao riski zao wanahisi zina matatizo, yani kwamba mtu hajapata watoto, mtu hajapata kazi au kazi zinasumbua au ndoa inasumbua, ama vile vile kwamba mtu anafanya biashara lakini haelewi kinachoendelea kwenye biashara yake, pesa zake haelewi zinakwenda vipi, machuma uletu anasumbua. Ni siku ya Jumatano tunafanya research ya kutafuta watu ambao hawana wachumba. Siku ya Jumatano tunafanya kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuletea riski zote zile ambazo kwamba zinatakiwa kutufikia. Lakini siku ya Jumapili tunafanya dua kubwa sana ya kusachi maradhi, watu waliorogwa, watu wenye mashetani, watu wenye shida mbalimbali. Tunafanya dua kubwa sana ya kutafuta maradhi katika miili yetu, na mimi mwenyewe nitakuwepo pale inshallah nikiongozana na wenzangu mashehe mbalimbali kama vile Shekhe Luambo, Shekhe Shafi, Shekhe Muhammad Imamu, Shekhe Abdul Qadir Jailani, Shekhe Sabaya na mashehe wengine wengi sana ambao tutakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha tunakuhudumia. Dua zote hizi ni bure. Dua zote hizi ni bure. Jumatano bure, Jumapili bure. Tumefanya hivi kwa sababu watu wengi wanapata shida, wanaingia katika mitihani, wanaingia katika matatizo mbalimbali, hawana pa kukimbilia, mpaka inafika mahala mtu anasema aina Allah, anauliza Mungu yuko wapi? Basi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu anasema wakikuuliza kuhusu mimi nafanyaje, niko wapi, basi waambie mimi nipo karibu na wao, kazi yangu ni kujibu wanaponiomba. Mola wetu yuko tayari kujibu pale tunapomuomba. Kwa hivyo njooni tumuombe kwa pamoja, ni bure. Chukua familia yako, chukua watoto wako, chukua majirani zako, kila umpendaye mchukue, mwambie twendeni kwa ABALQAASIM Dua Center tukapate dua. Na wallahi tuliifanya dua ya wikaya ya tarehe 16, watu wengi wameleta majibu ya papo kwa papo. Kuna watu walikuwa wanagombana na familia zao, kuna watu walikuwa ndoa zao hazieleweki, kuna watu walikuwa hawana kazi, lakini tumefanya dua ile, kuna watu wengi wamepata faraja ya majibu. Sio sisi bali ni Allah. Ukimuomba sawa sawa, basi Allah anakujibu, na njia zake zipo za kumuomba. Kwa hivyo fika pale tutamuomba. Lakini siku ya Jumamosi mpaka Alhamisi ni siku ambayo mimi nitakuwepo pale ofisini nikiwa nakutana na mtu mmoja mmoja. Wewe ukitaka, una shida yako, una jambo lako, unataka nikushauri, una ndoto yako inakusumbua, fika basi kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi hapo saa 2 kamili asubuhi tutazungumza na tutapeana mawazo mbalimbali. Kwa sasa wacha tuendelee na kisa chetu.
Naam, kama nilivyosema kwamba leo tutaitazama sehemu ya 50, lakini kabla hatujaiangalia rasmi sehemu ya 50, kwanza tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM amefika nyumbani kwake, akakuta nyumba yake na waka moto, na ndani ya nyumba ile alikuwepo Shukairia. Hivyo iliaminika kuwa Shukairia amefariki. Bwana Ahdali alimchukua Ustadhi ABALQAASIM na kumwambia wakaishi wote nyumbani kwake Bagamoyo. Sasa tuendelee. Sheikh Ahdali alimchukua ABALQAASIM na kwenda naye kwake. Hakika ulikuwa ni msiba mkubwa sana. Ahdali aliumia sana. Mama yake Shukairia pia hakuwa na amani. Siku zilipita, masiku yalikatika. Ndipo siku moja Sheikh Ahdali alipokuwa amelala akaota ndoto kuwa ameenda mahala akakutana na Shukairia, lakini kamkuta anataka kufunga ndoa, na anayefunga naye ndoa ni Ustadhi ABALQAASIM. Ilikuwa ni ajabu sana kwa Sheikh Ahdali. Alipokaribia mahala pale, wakatokea majini fulani. Yani Sheikh Ahdali wakati anakaribia ile sehemu ya ndoa, yani yeye ameenda kama ameota ipo kama mgeni mualikwa. Kwa hivyo alipokaribia sehemu ile ya ndoa, wakatokea majini fulani ambao wana mandhari ya kuwaka moto, yani mwili wao wote wanawaka moto. Wakamwambia, mzee, unakwenda wapi? Sheikh Ahdali akasema, naingia humu kwenye hii harusi. Wale majini wakamwambia, mzee, huruhusiwi kuingia humu. Ahdali akasema, je, mnanijua mimi? Mimi ndiyo baba huyu binti harusi. Wale majini wakamwambia, hapana, hata uwe nani, huna ruhusa ya kuingia humu kwa sababu hatuna taarifa zako. Bwana Ahdali akawa sasa analazimisha, anataka kuingia kwa nguvu. Wakati yupo katika hali ya kulazimisha ili aingie ndani kwa nguvu, ghafla akajikuta amestuka kutoka usingizini. Ndugu mfuatiliaji, nikwambie tu katika jambo ambalo majini huwa hawakosei ni katika ndoto. Yaani mara kadhaa majini wakiota huwa hawaoti ndoto za uongo, kila waotacho huwa ni kweli. Hivyo Ahdali alielewa sana ndoto ile. Ndipo ilipofika asubuhi, Ahdali alimuita Ustadhi ABALQAASIM na kumwambia, Ustadhi, samahani, kuna jambo nataka nikwambie, lakini uniwie radhi kama nitakuwa nimekuboa ama nimekuudhi. ABALQAASIM akamwambia, ondoa shaka mzee wangu, niambie tu jambo gani unataka kusema na mimi. Ahdali akamwambia, hivi ulikuwa na mahusiano yoyote na mwanangu Shukairia? Ustadhi ABALQAASIM akasema, hapana, japo niliona viashiria vyote vya Shukairia kunihitaji mimi. Kwani kwa nini umeniuliza swala hilo? Ahdali akamwambia, basi inatosha, asante kwa ushirikiano wako. ABALQAASIM akamwambia, hapana mzee wangu, tafadhali niambie, kuna tatizo lolote umeliona au unamaanisha nini kuniuliza swali hilo? Ahdali akasema, nimegundua kuwa mwanangu alikuwa na wivu sana na wewe, ndiyo maana yakamkuta haya yaliyomkuta. Hata hivyo, ndoto yangu pia niliyoota inaashiria kwamba Shukairia yuko hai, hajafa. ABALQAASIM akamwambia, mzee wangu, mbona unataka kukufuru sasa? Hajafa vipi na tumeona moto umemteketeza kabisa binti yako? Jaribu kukubali matokeo. Mzee Ahdali akamwambia, mimi nina uhakika na hiki ninachokwambia, hakika nikwambiayo, na imani kabisa kwamba Shukairia binti yangu yuko hai. ABALQAASIM akamwambia, sawa, kama umeamua kuwaza na kufikiria hivyo, mimi sina namna, lakini ukweli ni kwamba binti yako tayari amefariki dunia. Ahdali akamwambia, sawa, ngoja tuone. ABALQAASIM akamwambia, haya, nasubiri tuone. Wakati maisha yanaendelea, siku moja bwana ABALQAASIM akiwa yumo nyumbani kwa Ahdali usiku amelala majira ya saa 8 hivi, akasikia vishindo vikubwa nje ya nyumba ya Ahdali, kama vile mnazi ulioanguka ghafla ambao umejaa nazi nyingi sana. Akashangaa sana, akastuka na ule mshindo. Wakati akiwa anaendelea kusikilizia, akasikia sauti kama vile kuna watu wanaongeaongea vitu fulani hivi. Akafungua mlango wake taratibu, akawa anazifuata zile sauti, akawa anajiuliza zinatokea wapi. Lakini aliposikilizia akazisikia zile sauti kana kwamba zinatokea katika chumba maalumu ambacho bwana Ahdali huwa anakitumia chumba hicho kwa ajili ya kufanya dua zake mbalimbali na ibada nyingine. ABALQAASIM akasogea katika kile chumba, akawa anakwenda kwa kunyata hivi taratibu, akafungua mlango wa chumba kile, akachungulia ndani, hakuona mtu yoyote. Lakini zile sauti zilizokuwa zikiongea kweli zilikuwa zinatokea mle ndani, ila alipofungua tu mlango zile sauti ghafla zikanyamaza, yani pakawa kimya. Kumbe wakati anafungua mlango kule ndani kulikuwa kuna majini tena wapo kwenye kikao. Bwana Ahdali ndo aliwaita majini wale. Sasa wakati anafungua mlango ABALQAASIM, majini waliamua kujificha maumbile yao wasionekane. Ukweli ni kwamba chumba kile walikuwemo majini wengi ambao mzee Ahdali aliwaita wakijadiliana juu ya mambo yanavyoendelea na hasa kupata ufumbuzi juu ya kifo cha binti yake Shukairia. Hivyo basi, alipokuwa anatoka ndani ya ABALQAASIM, majini walimuona. Kwa kuwa kuna majini wengine wapo kwenye maumbile yao halisi, hawakutaka kuonekana, hivyo walijificha. Lakini Ustadhi ABALQAASIM alipofungua mlango na kuchungulia ndani, hakuona kitu, ila alipoingia chumbani alikuwa yupo katikati ya majini, lakini yeye mwenyewe alikuwa haoni kitu chochote. Mzee Ahdali alikuwa na kikao na majini wenzake akijadili mustakabali wake. Majini wenzake walimshauri wakamwambia, mzee, ushauri ambao tunakupa, achana na ulimwengu wa kibinadamu. Wanadamu hawana wema, wanadamu hawana ihsan. Vyovyote utakavyowasaidia, mwisho wa siku utaambulia majuto tu. Tunakushauri achana na hawa wanadamu, endelea na maisha yako ya kijini, rudi ujinini, kaombe msamaha, maisha yaendelee. Bwana Ahdali hakuwa tayari kwa hilo. Aliwaambia, sikuwaita hapa munishauri mimi kurudi ujinini. Maisha ninayoishi huku duniani na enjoy zaidi kuliko maisha yetu ya vurugu kule. Majini wengi hawana dini, majini wengi hawana hofu ya Mungu. Hivyo huku duniani nakutana na wanadamu ambao wana hofu ya Mungu, angalau nahudhuria ibada zangu vizuri, angalau nafanya ibada zangu kwa amani zaidi. Mimi sikuwaita hapa kwa jambo hilo, bali nimewaita hapa munisaidie kujua, je, Shukairia amekufa au yuko hai? Tuachane na huku, turudi kwa akina Ozi sasa. Akina Ozi walikuwa mahakamani, kama tunavyojua kwamba mahakama iliwaita wote. Walipofika mahakamani, alitokea jini mmoja anaitwa Razbani. Razbani ambaye alitaka kesi ya kina Ozi iishe, isiishe hivi hivi, bali mzee Kais apewe adhabu. Lakini Hakim Zuhra alisema angetoa adhabu endapo Ozi mwenyewe angetaka, na hapo kesi ilifutwa, majini wote walirejea mahala walipokuwepo. Nahir alirudi kwenye kasiri lake, na yeye ndiye aliyesema kwamba kesi ifutwe baada ya kugundua kwamba babake mzee Kais ndo ana makosa kwa kuambiwa na Yusuf. Nahir alirudi kwenye kasiri lake akiwa ameambatana na Yusuf. Mzee Kais alichukia sana na jinsi kesi ilivyokuwa inaendeshwa, na hapo majini wakawa wanaambiana kuwa mzee Kais sio kiumbe mzuri, hivyo sifa zake zilishuka, sifa zake zilipungua, uaminifu waliokuwa wakimwamini ulipungua haraka sana. Majini wengi sasa walikuwa hawana imani na mzee Kais, wakiamini kwamba mzee Kais ndio chanzo cha matatizo yote. Ndugu mfuatiliaji wangu na mpenzi wa channel hii ya ABALQAASIM Online TV, jambo ambalo usilolifahamu pengine ni kwamba hii yote ni mipango ya Ozi. Yaani Razban kuingia kwake pale mahakamani ni mipango ya Ozi, na mpango huu ulipangwa na Ozi pamoja na Shakwani. Kama utakumbuka, Shakwani alisema anataka kutengeneza mpango wa uasi, yani majeshi ya mzee Kaisi ya muasi, ili baadaye ionekane namna gani Ozi atachukua utawala. Na Razbani ana ahadi kutoka kwa Ozi kwamba endapo utawala utakuwa wa Ozi, huyu Shakwani ana ahadi kutoka kwa Ozi kwamba endapo utawala utakuwa wa Ozi, basi yeye ndo atakuwa jaji mkuu kama vile alivyo Zuhura kwa sasa. Kwa hivyo ahadi hii yeye ndo anajaribu kutekeleza njama za kumpindua mzee Kais ili Ozi aweze kutawala. Kwa hivyo Razban, Ozi na Shakwani ni mpango wao wa kuhakikisha kwamba Ozi anakwenda kuwa mtawala. Sasa Ozi baada ya kurudi kwenye kasiri lake aliamua kuhama na Malilo, wakahamia mbingu ya saba huko.
Nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza ni kwamba hapa katikati kuna tabaka saba, kuna atmosphere, kuna ozone layer, kuna ziko saba hizi, mnazijua watu wa jiografia zaidi. Hasa katika hizi tabaka saba, hapa katika kila tabaka kuna viumbe wanaishi wasiokuwa wanadamu. Viumbe wengine Allah anawajua mwenyewe, lakini hili tabaka la saba kuna tabaka la ozone layer ambao ni ozonia, hapo ndo wanaishi kina Ozi. Alafu kuna tabaka la mwisho kabisa ambalo hapo kuna majini wanaishi, wanaitwa Kindias. Kiongozi anaishi katika tabaka lile, jini kiongozi anaitwa Kindias, akishirikiana na jini mmoja anaitwa Abdul Aswadi. Hawa ndio majini ambao wanaishi katika tabaka la saba. Kwa hivyo Ozi aliamua kumhamisha Malilo kwenda kuishi naye tabaka la saba huko juu kabisa. Lengo ni kumuondoa ili zisifanyike njama zozote za kumfanya Malilo akarudi, kwa sababu pia Ozi ana manufaa na Malilo kwa uwepo wake kule. Ana manufaa gani? Tutaendelea kuona kisa hiki na tutajua kinachoendelea. Kwa hivyo Ozi alikwenda kuomba hifadhi kwa kina Kindias, majini wa juu, na hawa tutawaona na wenyewe pia habari zao na kazi zao baadaye kisa kinavyoendelea. Kwa hivyo Ozi na Malilo wakahamia huko kimya kimya bila ya kumwambia jini mwingine yoyote. Upande wa Garnushi, kama mnakumbuka, akiwa na kuhani mkuu, waliamua kutengeza dawa ambayo Malilo atatumia kimya kimya, yaani kwa siri, hata yeye mwenyewe hatojua. Wakasema hii ndio itakuwa salama yake. Lengo na madhumuni wampe dawa Malilo ili azinduke. Malilo akizinduka ataachana na Ozi, atataka kurudi duniani. Akitaka kurudi duniani, Ozi atakasirika, atagombana naye. Wakishagombana, Garnushi atamuoa Ozi. Ndio mpango. Kwa hivyo kila mtu ana mipango yake, kila huyu ana mpango huu na huyu ana mpango ule. Nani atafaulu? Tuendelee tu na kisa chetu, tutakuja kuona mbele ya safari. Kwa hivyo upande wa Garnushi na kuhani mkuu waliamua kutengeneza hiyo dawa ambayo Malilo ataitumia kimya kimya, yani kwa siri, hata yeye mwenyewe hatojua. Wakasema hii ndio itakuwa salama yake. Kuhani alimpa dawa Garnushi ambayo alimwambia aitie kwenye maji ambayo Malilo atakwenda kuoga, au atie kwenye chakula ambacho Malilo atakula bila ya yeye mwenyewe kujijua. Hapo atakuwa wamemkomboa. Mpenzi wangu mfuatiliaji wa chaneli yangu hii, nikwambie kitu tu kwamba wakati mwingine kuna wagonjwa ambao wanaumwa hawataki dawa, hawataki kutumia dawa. Sasa ziko dawa ambazo huwa wanapewa wagonjwa hawa bila ya wao wenyewe kujua. Yaani dawa hii inatiwa aidha kwenye maji au kwenye chakula bila mwenyewe kujua. Akishakula ile dawa anazinduka. Kwa yale maradhi yaliyokuwa anaumwa sasa yanakaa sawa, na matokeo yake anajijua yeye ni nani. Kuna watu wamerogwa hawajui familia zao. Kuna watu wamerogwa hawajui watoto wao. Kuna watu wamerogwa hawajui hata majumba yao. Watu wamehama muda mrefu, wanaondoka kabisa kwenye familia, wanakwenda kukaa mbali. Wengine wanatelekeza wake zao, wanakwenda kukaa mbali. Wengine wanatelekeza watoto wao. Yani kuna watu wana matatizo hayo. Hasa mtu kama huyu, namna ya kumwagua kwake, kwanza mara nyingi anakuwa hajui kama yeye ana tatizo, anajiona yuko sawa. Wengine hawatelekezi kwa kuondoka, wengine wamo ndani ya nyumba. Sasa anakaa na mke wake na mtoto wake na familia yake, lakini hana habari kabisa na familia yake. Anafanya makosa, akiambiwa na mwenzake, bwana hili umekosea, yeye anajiona yuko sawa. Ukimpelekea dawa anasema mimi naumwa nini mpaka nitumie hizi dawa. Kwa hivyo watu kama hawa huwa wanatumia dawa kwa njia ya siri, yani wanapewa ile dawa, ikishamwingia mwenyewe anazinduka na anajielewa yeye ni nani. Kwa hivyo ikapangwa ichukuliwe dawa hiyo apelekewe bwana Malilo. Dawa hii pia inaitwa Al-Ibtali. Ni dawa moja muhimu sana. Inshallah tunatarajia siku moja katika kituo chetu pale Mbagala Kipati tutakuja kuitoa dawa hii ili watu wakatumia kwa wagonjwa wao wa mfano wa hivi. Kwa hivyo sasa bwana Malilo, bwana Garnushi amechukua dawa anampelekea Malilo. Lakini kumbuka Malilo na Ozi wamehama, wapo wingu wa saba na hakuna anayejua nini kiliendelea. Tuachane na hapa, turudi kwa upande wa bwana Ahadali. Kwa upande wa Sheikh Ahadali, kikao kilimalizika alichokuwa amekaa na majini wenzake. Ilipofika asubuhi, wakiwa kwenye meza wanakula, Adali akamwambia Abalqasim, kuna jambo naomba tuzungumze, lakini usinielewe vibaya. Abalqasim akamwambia, ni jambo gani hilo mzee? Adali akasema, mimi nahisi wewe sasa unatakiwa uende ukaishi sehemu salama na wewe. Nahisi kabisa kuishi hapa sio salama kwako, maana kuanzia sasa nyumba hii watakuwa wanakuja majini tofauti tofauti, na majini wengine wakija Wanakuja na maumbile yao, kwa hiyo wanakuwa na joto kali ambalo ukilisikia tu harufu yake ama ule moto ukikupitia tu wanaweza wakakudhuru. Hivyo tunaweza tukasababisha upate matatizo, na kushauri uende ukaishi sehemu nyingine. ABALQAASIM kwa usalama wake akakubali, wakakubaliana. Hatimaye ABALQAASIM akahamia mji mmoja unaitwa Kigamboni. Alitafuta chumba huko, alipanga, na baadaye alikwenda kuishi kwenye kiwanja alichopewa na Shukairia. Alienda kujenga huko kwenye kiwanja alichopewa na Shukairia, na baadaye akawa anaishi huko. Upande wa kina Nahir, sherehe zilikuwa tayari. Kama unakumbuka, kwa kina Nahir kuna sherehe zinaitwa ya Ghabut, sherehe za kukabidhiwa kiongozi mkuu ambaye atashika nafasi ya mzee Kais, na kiongozi huyo alitakiwa apewe mtoto wa mzee Kais. Kwa kuwa mzee Kais anaye mtoto wa kike, ililazimika apewe mtoto wa kiume ambaye atakuwa ni mume wa Nahir. Ndiyo maana hata Fatan alikuwa anatamani amuoe Nahir ili na yeye aje kuwa kiongozi, lakini Nahir mume wake ni Yusuf. Kwa hivyo kwa upande wa kina Nahir sherehe zilikuwa tayari. Hatimaye alifanyika matambiko mbalimbali ya kijini, na hapo Nahir alikabidhiwa madaraka ya kuwa malkia na Yusuf aliapishwa rasmi ya kuwa yeye ni mfalme wa himaya zote. Kumbuka hiki ni cheo kikubwa sana, ni cheo kinachoshika nafasi ya mzee Kais. Kama vile mzee Kais alivyokuwa mtawala, ndivyo sasa mtawala ni Yusuf ambaye yuko pamoja na malkia Nahir. Majini wa nyanja mbalimbali walihudhuria kwenye sherehe hizo, hata Ozi na askari wake pia walifika kwenye sherehe hizo. Masiku yalikatika, maisha yaliendelea. Kwa upande wa Nahir mambo hayakuwa mazuri sana, kwani Nahir alikuwa haelewani vyema na baba yake mzee Kais. Hata kwenye ile sherehe mzee Kais alihudhuria kishingo upande tu, hata namna ya kutoa ule uongozi kumkabidhi Nahir, Nahir ampe Yusuf, pia mzee Kais alifanya bila ya kuridhika. Kwa nini? Kwa sababu ndugu mfuatiliaji, ni kwamba mzee Kais na baadhi ya majini hawaamini kwamba Yusuf aliyoko pale ndiyo Yusuf mwenyewe. Kwa hivyo mzee Kais alilazimika tu kufanya hivyo kwa sababu Nahir aling'ang'ania baada ya kupigwa maneno na Yusuf, lakini alikuwa hana imani na Yusuf. Mzee Kais aliamua kuitisha kikao. Alikaa kikao na akina Maimuna Ababil pamoja na familia nyingine za kina Subiani wakijadili jambo hili. Ndipo Maimuna akasema, niachieni mimi, dawa yake naijua, huyu kama ni Yusuf au sio Yusuf tutamjua tu, niaminini, kuna jambo nitafanya na tutamfahamu kama ndiye au siye. Siku moja sasa Nahir Maimuna Ababir aliamua kufanya jambo, lakini kabla ya kufanya jambo hilo, usiku mmoja Nahir akiwa amelala na Yusuf, ilipofika usiku mwingi sana, Nahir alistuka kutoka usingizini, akitazama kitandani akajiona yuko peke yake, Yusuf hayupo mahala pale. Alimtafuta sehemu zote hakumuona. Ndipo alipoamua kuamka akakaa kitandani, alitafuta kasri zima hakumuona Yusuf. Ndipo Nahir akaamua kuchukua kiganja chake cha mkono wa kuume akatazama kwenye kile kiganja, kisha kuna maneno akayaongea ya kijini. Alipomaliza kuongea maneno yale, akamuona Yusuf kwenye kiganja chake cha mkono yuko mahala nje kidogo ya himaya, akiwa yupo na mwanamke fulani wanaongea. Nahiri akajaribu kuzoom ili aipate ile sura ya yule mwanamke, lakini hakuweza kuiona wala hakumjua ni nani mwanamke yule. Nahiri alijitahidi sana kuzoom, lakini hakuweza kuiona sura, ila aliona kama kuna maneno wanaongea, hakumfahamu ni mwanamke gani. Nahiri hapo akaanza kupata mashaka, akajiuliza, nini kinaendelea hapa? Huyu Yusufu anafanya nini? Akasema, ngoja niende huko huko alipo. Wakati Nahir anajiandaa kuruka aende mahala Yusufu alipo, ghafla akamwona Yusufu ametokea mbele yake. Nahiri akamuuliza, umetoka wapi na ulikuwa unaongea na nani? Yusuf akaanza kujiumauma. Jawabu lake lilikuwa ni lipi? Na alikuwa anaongea na nani? Na alikuwa wapi? Usiondoke ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, Kaa hapo hapo, nitakuunganishia episodi inayofuata ili tuone Yusuf alikuwa anafanya nini na nini kitaendelea baada ya hapo. Nitakuunganishia, usitoke katika chaneli yako hii. Lakini kabla sijaunganisha, nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda huu kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambaye umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, asante sana kwa kufanya hivyo, na tuendelee kuwa pamoja na hutojutia, kwani utajifundisha mambo mengi yenye kukusaidia katika dunia yako na akhira yako. Nitumie muda huu kuwakumbusha wale wote ambao bado hawajafika kituoni kwetu, hebu tafadhali fanya muda wako ufike kituoni kwetu, ni pale Mbagala Kipati. Tumeamua kufungua kituo hiki ndugu zanguni baada ya kupata maombi mengi sana. Kuna watu walikuwa wanaomba wanataka kuonana na mimi, kuna watu wanatamani kuniona, hatukuwa tunaonana tu njiani, wengine tunakutana Kariakoo, wengine tunakutana wapi. Nikasema hapana, ni lazima tuweke kituo maalum ambacho mtu akihitaji kuniona ataniona mahala hapo. Kwa hivyo tumefungua kituo chetu Mbagala Kipati. Ukishuka tu pale uliza ABALQAASIM Dua Center ni wapi panapofanywa dua, basi utaweza kunipata. Lakini pia nitumie muda huu kuwakumbusha wale ambao bado hawajapata dawa zao. Tunazo dawa hapo, ipo dawa inaitwa Miti Saba. Miti Saba ni katika dawa adhimu sana, ni dawa ambazo zimewasaidia watu wengi mashallah, kwa idhini ya Allah. Dawa hii kazi yake, kama wewe uliwahi kuota na kula vyakula usingizini, yani una sihiri ndani ya tumbo lako, na tulieleza mtu anayekula vyakula usingizini anakuwa amekula vitu vya aina tisa. Umekula jicho la bundi, umekula damu ya hedhi ya mwanamke, umekula nywele za binadamu, umekula kuna vitu tisa ambavyo vinachanganywa na wachawi, wanakuletea, wanakubadilishia, wanakufanya kama vile unaona labda ni wali au ndizi au nyama, lakini hakika sio wali, sio ndizi, sio nyama. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba. Miti Saba ni dawa ambayo kama mtu umeota unakula vyakula usingizini, una sihiri ndani ya tumbo lako, ama umetolewa majini lakini amebakia. Kuna watu huwa wanafanyiwa kazi ya kutibiwa kuondoshwa majini. Sawa, usomewa ruqya, upewa madawa, majini wakauawa, lakini wanakufa ndani ya miili yao. Sasa yale mabaki yanayobakia yanakwenda kutengeneza sumu ambayo inaitwa taina. Ni sumu hatari sana. Matokeo yake mtu huyu anajikuta jini ametoka sawa, hapandishi tena, lakini mara tumbo, mara mgongo, mara kiuno, mara kichwa, kumbe majini wamefia ndani ya mwili wake. Na wengine wanatolewa sihiri pia. Unatolewa sihiri ndani ya tumbo lako, lakini sihiri ile inakuwa haijasafiri yote, inabakia, inatengeneza maumivu makali kwa kina mama. Anaweza kujikuta anafunga sasa period, kumbe katolewa uchawi, lakini hukutoka wote, ule uchawi ukaenda ukakaa kwenye kizazi ukamfanya period isitoke. Ama mwingine kawa period inatoka sana, mwingine akawa na ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo unapoipata dawa hii ya Miti Saba itaweza kuondoa tatizo hilo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kuondoa siri ndani ya tumbo. Lakini kama una uvimbe ndani ya tumbo lako, uvimbe ule utaondoka. Lakini kama mtu unaumwa kifua kwa muda mrefu, kiwe cha pumu, kiwe chochote, Allah atakusaidia kitaondoka. Lakini watu wanaokosa ladha katika tendo la ndoa, utatumia hii. Watu ambao hawaendi vizuri, wakienda mara moja amemaliza, ni hivyo basi, utatumia dawa hii ili iweze kukurudisha kuweka katika hadhi yako iliyokuwa nzuri sana. Inaitwa Miti Saba. Lakini iko dawa nyingine inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo inatumika ndani ya nyumba. Yaani kama vile nyumbani kwako kuna vishindo vishindo, juu ya bati, vishindo vishindo, ama mapaka yanalialia ovyo, mapanya yasiyoeleweka ndani ya nyumba yako, ama watu wanaota njozi njozi mbaya, watu hawaelewani ndani ya nyumba. Lakini pia kwa upande wa biashara, kama vile una duka lako ama una ofisi yako ambao unaona kuna usumbufu, utachoma hiyo Khaizarani ili mradi kuondoa matatizo yanayosumbua katika nyumba yako, na nyingine utatia katika mafuta ya nazi kwa ajili ya kujipaka. Lakini kama hilo halitoshi, iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ya kujipaka, ni mafuta fulani ambao kazi yake ni kufuta chare za kichawi, lakini kukufanya ushaini pia, kuwa na muonekano mzuri. Wale watu ambao kwamba kila wanaolifanya haliendi, akitumia Nabati Munawwara, Mungu atamsaidia, atakuwa yuko vizuri na watu wataanza kukuona thamani yako. Ni dawa zinazotengeneza mvuto wa hali ya juu sana, lakini ni dawa zinazokufanya mwili wako na haiba yako na nyota yako ikarudi mahala pake. Dawa hizi zote kila moja inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Kwa hiyo uliokuwa nje ya Tanzania, yani uko Kenya, Uganda, Rwanda na nchi kama hizo za Afrika, tutakutumia dawa popote ulipo, lakini kwa kuongeza shilingi 10,000. Kwa hivyo basi, Kama utachukua dawa zote tatu manake ni 60,000. Kwa wewe ulioko nje ya Tanzania na nje ya mkoa wa Dar es Salaam utaongeza shilingi 10,000, maanake kwa shilingi 70,000 utatumiwa dawa popote pale ulipo. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, dawa hizi unaweza kuzipata kwa kupiga simu namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Utapiga namba hizo utanipata, halafu utaagizia dawa zako utaweza kupatiwa. Au unaweza kufika kituoni kwetu pale Kipati kuja kufuatilia dawa hizi, au unaweza ukafika Kigamboni, kuna sehemu kunaitwa Magogoni Makaburini, Bwawani mwisho. Ukifika hapo ulizia tu kwa Ustadhi ABALQAASIM, utaweza kunipata na utapata dawa zako hizi kwenda kutumia. Ni dawa nzuri sana, zimewasaidia watu wengi sana. Jumapili na Jumatano ni dua kubwa sana kituoni pale Kipati. Njoo na familia yako ili mambo yaweze kuwa mazuri. Na sasa na tusonge mbele. Naam, tunaendelea na kisa chetu hiki. Tulipoweka pause ni pale ambapo siku moja usiku mwingi Nahiri aliamka kitandani kwake, akajiona yuko peke yake, Yusuf hayupo. Alimtafuta sehemu zote hakumuona. Ndipo alipoamua kutoa kiganja chake cha mkono wa kuume, akaangalia pale kwenye kiganja na akasema maneno fulani ya kijini. Hapo akamuona Yusuf yuko mahala nje kidogo ya himaya, yuko na mwanamke wanazungumza. Nahiri alijaribu kuzoom kumuona yule mwanamke kwa sura yake, lakini akashindwa kumuona. Ndipo akasema kuna kitu gani kinaendelea? Akataka kumfuata pale Yusuf alipo. Wakati anajiandaa kuruka ende alipo Yusuf, pale pale Yusuf akatokea mbele yake. Nahiri akamuuliza, ulikuwa wapi na ulikuwa unaongea na nani? Sasa na tusonge mbele. Yusuf alijiumauma kisha akasema, Malkia wangu Nahir, nilihisi kama kuna tatizo nje ya himaya, hivyo nilikuwa naangalia usalama wetu. Niliamua kupanga kikosi cha ulinzi cha usalama wa himaya yetu na usalama wako malkia wangu. Nilihisi kama kuna tatizo huko nje ya himaya. Nahir akasema, Yusuf, kwa nini unaamua kufanya mambo bila ya kuniambia? Kama uliona kuna tatizo, kwa nini usiniamshe na kuniambia kuna tatizo? Sawa, hakuna shida. Na yule mwanamke uliokuwa unazungumza naye ni nani? Yusuf akasema, yule ni mmoja kati ya walinzi wangu binafsi ambao wapo karibu sana na mimi. Kazi yao ni kuangalia usalama wetu, malkia wangu, mimi na wewe. Kama unavyojua, mimi nina mashaka sana na hapa katika hii himaya, na hisi tuna maadui wengi. Ndio maana nimeamua kuweka ulinzi binafsi ambao hakuna mtu anayewafahamu zaidi ya mimi mwenyewe, na sio kila mlinzi anatakiwa kufahamika tu. Nimefanya hivi ili mradi watu wasiweze kujua kama nina walinzi binafsi. Hawa ndio watakaokuwa wanaokoa maisha yangu wakati wote. Niliamua kufanya hivyo, ewe malkia wangu. Nahiri akamwambia, sawa, je, naweza kumuona huyo mlinzi wako binafsi? Yusuf akasema, oh, bila shaka malkia wangu, nitakuitia tu. Pale pale Yusuf akasema, ewe mlinzi wangu binafsi, na kuomba uje haraka sana. Pale pale aliposema vile, ukaja upepo kidogo, akaja msichana aliyevaa nguo zile zile alizomuona Nahiri katika kiganja chake cha mkono. Yule msichana alipofika pale, Nahiri akamuuliza, unaitwa nani? Yule msichana akasema, naitwa Rabia, ewe malkia wangu. Nahiri akamwambia, Rabia, unatokea wapi? Mbona sijawahi kukuona kabla? Yule msichana akasema, natokea mashariki ya mbali, ewe malkia wangu. Akamuuliza, wazazi wako wako wapi? Yaani wewe unatoka ukoo gani? Yule msichana akasema, mimi natokea kwenye ukoo wa Uridugaizia. Ndugu zangu, ili jina gumu kidogo, majina ya kijini haya ni mtihani. Uridugaizia ndiko ninakotokea. Nahiri analifahamu hilo kabila, anaufahamu ukoo. Ni ukoo wa kitambo sana, wa zamani kweli kweli, na ukoo huu unasemekana ulishafutwa, yani majini wa koo hizi hawapo, walishafutwa. Akaambia, Urudugaizia, mbona ni ukoo wa zamani sana? Lakini kama tunavyojua majini wanaishi muda mrefu sana. Jini mmoja ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 5,000. Kwa hivyo Nahir hakuwa na wasiwasi sana. Akamwambia, sawa, unaweza kwenda. Yule msichana pale pale akapotea. Nahiri akamgeukia Yusuf akamwambia, mume wangu, hivi ni kwa nini unapenda kuajiri wafanyakazi ambao mimi siwafahamu?
Yusuf akasema, ni kweli wewe humjui, ila kumbuka kuwa mimi sasa ni mfalme, natakiwa kuwa na ulinzi mkali, hivyo walinzi wengine natakiwa kuwajua mimi tu. Nahiri akamwambia, ukumbuke kuwa tuna maadui kila kona, mume wangu, hivyo mimi nikimwona kiumbe nisiyemuelewa, nisiyemjua, naweza dhania kwamba ni adui yetu tu, naweza nikamdhuru, kumbe ni walinzi wako. Kuwa makini bana, unapotaka kufanya jambo niambie na mimi, tunaweza tukafanya madhara. Unajua hata baba yangu sasa hivi amekuwa ni adui yetu, hataki kabisa kujua habari zangu, hata yeye anaweza akaongoza mpango wa kutupindua. Kwa hivyo mimi niko makini. Kwa hivyo siku nyingine usirudie kuajiri mfanyakazi yoyote bila ya kuniambia mimi. Yusuf akamwambia, nimekuelewa ewe malkia wangu. Tukirudi upande wa kina Ozi, Ozi amemficha Malilo, haonekani. Himaya nzima anatafutwa, haonekani. Garnushi amekuja na dawa ili ampe Malilo kwa siri, lakini haonekani, hawajui alipo. Mara Ozi aliwaita majini wa himaya yake, akiwepo kuhani mkuu na majini wengine, akawaita ili azungumze nao jambo fulani. Akawaambia, ndugu zangu, nimewaita kwenye kikao cha dharura, muniwe radhi sana. Kikao hiki ni kikao kikubwa sana kuliko mnavyokifikiria. Nimewaita niwape habari njema ya kwamba muda wowote mimi Ozi nakabidhiwa himaya zote, ikiwemo himaya ya kina Nahir. Muda huo umefika na wala siku sio nyingi, sisi tutakuwa ndio watawala wakuu wa himaya zote, nikiendeleza gurudumu lililoachwa na baba yangu mzee Raz pamoja na mama yangu. Hivyo basi kuweni makini, wiki ijayo na kwenda kukabidhiwa himaya. Hatimaye mzee Kaisi mwenyewe atanikabidhi himaya hizi huku akiwa analia machozi ya damu, na hapo ndio utakuwa mwisho wake. Nitamchinja chinja mzee Kaisi na familia yake mbele ya macho ya ndugu zake na watoto wake, na Nahir atashuhudia babake anavyochinjwa mbele yake kama nilivyoshuhudia babangu akichinjwa mbele yangu. Kuhani mkuu akamuuliza, Ozi, unaongea nini wewe? Inawezekana vipi? Inawezekanaje wewe kwenda kukabidhiwa utawala wakati himaya imesharudi katika mikono ya Nahir na sasa ni mtawala yeye? Umechanganyikiwa? Ozi akasema, najua huwa mnachelewa sana kunielewa, ndio maana mipango yangu huwa sipendi kuwashirikisha nyinyi, mna akili za mgando. Akili yangu ni kali sana na nina uwezo mkubwa sana kuliko nyinyi. Najua ninachokifanya, hamnielewi sasa, lakini hapo baadaye mutanielewa tu. Ozi akacheka kwa tabasamu fulani hivi, kisha akasema, kwa upande wa kina Nahiri hakuna maelewano. Babake mzee Kais, babake Nahiri mzee Kais haelewani kabisa na Nahir, lakini hawaelewani pia na Yusuf kwa sababu hawamkubali. Na hapo ndio nitatumia mimi mbinu za kufanya la kwangu, na wahakikishia utawala ni wangu. Kisha akacheka kwa sauti kali ya muungurumo. Tukirudi kwa upande wa kina Nahir, Maimuna Ababil alimuita Nahiri katika kikao cha siri, ikabidi amwambie maneno yafuatayo. Akamwambia, Nahir, naomba niongee na wewe jambo ambalo hutonielewa na imani, lakini nakuomba jaribu kuelewa kwamba hiki ninachokwambia ni ukweli mtupu. Maimuna akasema, Nahir, mimi niko na wasiwasi mwingi sana juu ya huyu Yusuf. Hebu tuambie, hivi hujaona dalili yoyote ambayo inamfanya kuwa huyu yuko tofauti na Yusuf, au unaona yuko sawa tu, ni Yusuf wako huyu? Nahiri akasema, kiukweli ndugu yangu, mama yangu Maimuna binti ya Babil, kiukweli ni kwamba mimi naona dalili nyingi sana kuwa huyu sio Yusuf. Kuna mambo mengi sielewi kwake, lakini nahisi pengine ni kwa sababu kule alipokuwepo mateso alikuwa ameyapata, pengine amembadilisha, ila kiukweli naona dalili nyingi tu. Maimuna akamwambia, sasa mimi nataka tufanye jambo kwa kushirikiana baina yangu mimi na wewe. Nataka tumgundue huyu kwamba ni Yusuf au la. Kuna jambo tulifanye litakalotugundulisha kwamba huyu ndiye au siye. Je, uko tayari? Nahiri akasema, kivipi kwanza? Sijakuelewa Maimuna. Maimuna akasema, nitakupa dawa. Dawa hii itamfanya Yusuf Aongee ukweli mtupu kwamba yeye ndiye au la. Ataongea ukweli huo bila ya khiari yake, na atatueleza kama yeye siye. Kama anajua alipo Yusuf, atatueleza Yusuf yuwapi, na hapo tutakwenda kumkomboa. Uko tayari kwa hilo? Maimuna aliogopa sana kwa sababu anamwogopa Yusuf. Huwezi amini, Maimuna anaingia Nahir anamwogopa sana Yusuf. Aliogopa kutekeleza mpango huo, lakini Maimuna alimshauri na kumwambia ni mpango salama, hakutokuwa na tatizo lolote. Ndipo Nahiri akasema, nipatie dawa hiyo. Maimuna akachukua ganda la chungwa. Ganda la chungwa tunalijua wapenzi wafuatiliaji. Akachukua ganda la chungwa akaliandika maneno fulani kwa zaafaran. Alipoliandika lile ganda la chungwa yale maneno, akamwambia utachukua ganda hili, ukivizia wakati Yusufu amelala, hakikisha kuwa amelala, utamshikisha katika mkono wake wa kulia. Ukishamshikisha ganda hili katika mkono wake wa kulia, utasogea katika sikio lake, utamnong'oneza, utamwambia naomba uniambie ukweli. Ukishamwambia neno hilo, utasubiri ndani ya dakika 3 mpaka 5, hapo ataanza kuweweseka na hatimaye atasema ukweli mtupu. Dawa hii, ndugu mpenzi mfuatiliaji, ipo na watu hufanya sana, ila naogopa kuielekeza kwa sababu watu wataenda kutofautiana. Hii hata ukitaka kujua mkeo anafanya nini, ukitaka kujua mumeo anafanya nini, ukitaka kujua mwanao anafanya nini, ukitaka kujua rafiki yako siri zake, ukimvizia amelala, ukamshikisha ganda hili la chungwa liloandikwa ya maneno, na maneno haya yapo katika vitabu mbalimbali. Baadhi ya wanachuoni wamechukua. Kwa mfano, kitabu kinaitwa Burdatul Madihi, kimeandikwa na Muhammad al-Basri. Katika kitabu hiki haya maneno yapo, lakini sikwambii ni maneno gani utayapata wapi, kwa sababu naogopa fitina, watu watakwenda kufanyiana mambo mabaya, lakini maneno haya yapo. Lakini kitabu kinaitwa Alamul Jinni, yani ulimwengu wa kijini, kimeandikwa na Ibn Taymiyyah. Katika kitabu hiki maneno haya pia yapo, unayaandika, unataka kujua mtu anakuambia ukweli mtupu. Kwa hivyo haya maneno ukiyataka unaweza ukayapata, lakini kwa mimi usinitafute kwa kukufundisha ama kukutajia maneno haya. Fanya bidii kutafuta kwenye vitabu hivyo, utaona yameelekezwa kabisa. Ni maneno mazuri ambayo yanaweza kukufanya ukajua siri nyingi za umpendaye au siri nyingi za mtu unaotaka kufahamu siri zake. Kwa hivyo Maimuna Ababil akamwambia utamshikisha na hapo ataongea mwenyewe ukweli mtupu kwa kile kinachomsibu na tutamjua kama ni yeye au la. Nahiri aliamua kuchukua ganda lile la chungwa akaenda nalo mpaka kwenye kasiri lake. Je, ataifanya dawa hiyo? Na akifanya, Yusuf atatamka? Na je, ni kweli Yusuf huyu au siye? Tuachane na huku, turudi tuangalie upande wa Shekhe Ahdali. Kwa Shekhe Ahdali nako kuna tatizo linamtatiza bwana Ahdali. Ahdali anasumbuliwa na ndoto za Shukairia. Kila mara anamuotaota Shukairia. Ndoto zinaendelea kumsumbua tu, akilala mchana, akilala usiku, akisinzia, akipumzika, muda wote zinamjia ndoto za Shukairia. Hapo ndipo akaamua kwenda kupata msaada maalum juu ya ufumbuzi wa ndoto hiyo. Anakwenda kupata msaada wapi? Kama unakumbuka, huyu bwana Ahdali ana mwalimu wake ambaye alikuwa mara nyingi mwalimu wake huyu ndiye anayemfundisha mambo mbalimbali. Hata ile siku ya kwanza kabisa wakati ABALQAASIM anakwenda kujifundisha darsa mbalimbali, alikutana na huyu mwalimu ambapo bwana Ahdali alimwambia kuna mwalimu hapa nitamuomba atutilie fatha. Mwalimu yule hakuonekana siku ile, lakini alitia fatha na darasa likaendelea. Huyu ndiye mkuu wake Ahdali na ndiye anamfundisha na anampa mbinu ya mambo mengi sana. Akaenda kumuuliza na kumtaka ushauri juu ya jambo hili la Shukairia, afanye nini? Ndipo akaingia katika chumba chake maalum, akaenda kumwita, akawasha udi pale maalum, akawasha na ubani maalum. Alichukua ubani dhuhura, ubani mashtaka, akachukua na udi ule wa kijiti, akachukua na mishumaa 7, akaweka pale, akatandika na kitambaa chake chekundu, akakaa juu ya kile kitambaa. Bwana Ahdali akaanza kuongea maneno fulani, na matokeo yake yule mwalimu wake akaja na kuanza kuzungumza naye. Bwana Ahdali akasema, mwalimu, salamu kwako, amani iwe kwako wewe na ulikotoka. Mwalimu, naomba uniambie, natatizika sana na ndoto za Shukairia. Tafadhali naomba majibu yako. Shukairia yu wapi? Yuko hai au amekufa? Na kwa nini ndoto hizi zinanijiajia sana?
Mwalimu wake akamwambia, ahdali, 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 ni kweli uko sahihi, ndoto zinazokujia ziko sawa sawa, lakini mwanao binti yako Shukairia, matatizo yaliyompata yalitengenezwa na jini anaitwa Shadrun. Shadrun, ndugu mfuatiliaji, ni jini ambaye anatumika kutoa siri za watu. Jini huyu kazi yake ndio huleta maradhi mbalimbali kwa wanadamu, lakini pia jini huyu kazi yake ni kufichua kinga ya mtu. Akamwambia, siku ambayo kijana wako aliweka uzio ili binti yako Shukairia asiweze kutoka, walipokuja wale washirikina kwa ajili ya kumharibia binti yako, ndipo Shadrun alitumiwa na wachawi. Yani Shadrun ni jini ambaye anatumika sana na watu kwa ajili ya kufichua kinga za mtu. Jini huyu madhara yake ni kwamba kama wewe ulijiwekea kinga, aidha ulijisomea Ahlul Badri au ulijiwekea kinga yoyote, ulitumia hirizi labda kujiwekea kinga. Sasa jini huyu anachokifanya, anaifichua ile kinga, anaitoa ile kinga ili watu waweze kupiga mambo yao. Anatumiwa sana na watu wabaya. Lakini pia jini huyu kazi yake pia ni kutambua wacha Mungu na wakweli na wafeki wako wapi. Huyu ndo anayewadhalilisha mashehe wengi. Huyu ndo anayewadhalilisha wachungaji wengi. Huyu ndo anayetumika kudhalilisha watu. Yaani wale mashehe ambao wana mambo yao binafsi wanafanya yasiyofaa, ama wachungaji ambao wana mambo yao binafsi wanafanya yasiyofaa, basi huyu jini ndio hutumiwa na watu wabaya. Yaani kuna mtu ana shida, ana hasira na shekhe fulani, au ana ugomvi na mchungaji fulani, anataka mchungaji huyu aumbuke kujulikana mambo yake, basi anaitwa Shadrun, anaambiwa nenda katufichulie mchungaji fulani siri zake. Huyu anakuja anaziona zile siri, anazimwaga hadharani, aidha anaanza kuzisambaza kwa watu. Ni jini hatari sana huyu Shadrun, hutumika sana na watu mbalimbali kufichua siri za watu. Unaweza mtu ukajirekodi huko na jambo lako kwenye simu zako ukaficha, huyu akatumika pia kuja kukufichua. Simaanishi vingine, na maanisha kuzungumzia tukio hili. Lakini jini huyu pia anatumika kuweka charitochi katika miili ya watu na kuweka charikiza katika miili ya watu. Lakini jini huyu pia anatumika kubadilisha maamuzi. Ukiwa mtu unaamua jambo lako, mfano umetengeneza pesa, umepata pesa, ukasema kwamba kabla hujapata pesa ukasema nikipata pesa safari hii nitanunua hiki, nitajenga hiki, nitafanya kile. Lakini unapata pesa, unajikuta kuna mambo fulani yanaingia kati, unashindwa kufanya lile jambo lako ulilowekea nia, unakwenda kufanya mambo mengine yaliyoingilia kati. Mwisho wa siku wewe mwenyewe unajiona ukipata pesa huna la maana unalolifanya, unasema mimi nikipata pesa zinapita tu mikononi mwangu, sifanyi jambo la maana, na una mipango mizuri lakini huitekelezi mipango yako. Kwa nini? Ni huyu Shadrun anakuja anakubadilishia maamuzi na kukubadilishia mipango. Hutumwa huyu mara nyingine na watu mbalimbali, na wakati mwingine anaweza akaja mwenyewe tu kuamua kukuharibia. Lakini Shadruni huyu humfanya mtu pia kuwa msahaulifu sana. Unakuwa na mambo mengi alafu unasahau sahau kila mara. Ndio huyu jini anaitwa Shadrun. Ni jini hatari sana ambaye huwafanya watu wakawa wanasahau. Unakuta mtu anasahau sahau mpaka kuna mmoja aliwahi kuja mimi akaniambia, shekhe, mimi huwa nasahau kila baada ya dakika 5. Nikamwambia tatizo hilo limekuanza lini? Akasema tatizo gani? Yaani muda ule ule kasahau tena ni tatizo gani alisema. Lakini jini huyu pia ndio humfanya mtu kuwa muongo sana. Yaani mtu anakuwa muongo mpaka inafika mahala watu wanasema fulani akikwambia maneno 10 shika moja tu. Jini huyu anasababisha Shadrun kuwafanya watu kuwa waongo. Lakini jini huyu pia huwajulisha wanadamu mambo yajayo. Yaani kuna baadhi ya mambo anaweza akayaona kwamba huyu dakika 5 zijazo atafanya kitu fulani, atakuwa hivi, basi anakuja anawaambia watu siku fulani kitatokea kitu fulani, siku fulani kitatokea kitu fulani. Jini huyu ndo jini pendwa, anapendwa sana na waganga wa kienyeji, anapendwa sana na wachawi, anapendwa sana na watu wa kawaida. Maanake hata wewe tu wa kawaida umeshafurahia sifa hizi kwamba la, natamani huyu jini na mimi ningekuwa najua namna ya kumtumia, anajulisha siri za fulani. Kwa unakuta kila mtu anampenda, waganga wanampenda, washirikina wanampenda, watu wema wanampenda pia jini huyu kumtumia katika baadhi ya mambo. Lakini ni jini hatari sana, masharti yake yanakuwa magumu sana kama mtu anakwenda kumtumia. Kwa hivyo mwalimu wake Bwana Ahdali akamwambia ametumika Shadrun kwenda kuondoa kinga iliyowekwa, ametumika Shadrun kwenda kuonyesha wasiri alipokaa Shukairia, na ndio maana yakatokea aliyotokea. Ahdali akamwambia, kwa hivyo waniambia nini? Ni kweli binti yangu amekufa au la? Akacheka sana yule mwalimu wake, akamwambia nenda mahala, akamwelekeza mahala pa kwenda. Ni pale pale Bagamoyo, kuna sehemu kunaitwa Mlingotini, kuna majumba majumba fulani hivi hayaeleweki eleweki. Sitaji mtaa wenyewe kwa sababu ni maarufu sana, lakini mtaa ule ukienda pale Ukifika kuna maneno ukizungumza, kuna dua ukasoma. Hawa majini wanaitwa Kindias na Abdul Aswad kutoka uwingu wa saba, wanakuja na kukusikiliza unalotaka na unawatuma unachokitaka, na watakupa siri za mambo mengi sana, na utajua mambo mengi ambayo wewe pengine unahisi haya yametokea katika nguvu za giza. Ukienda sehemu hiyo, sitoitaja ni sehemu gani, na wala usiniulize, na wala sitokwambia ni maneno gani utayasema, kwa sababu ukifanya hivyo utateremsha majini, na ni majini hatari sana. Utaona mzee Ahdali anaambiwa aende hiyo sehemu, afike akaongee maneno fulani, alafu akaambiwa hapo watateremka kina Kindias na Abdul Aswad. Wakishafika hao, na yeye ataongea maneno anayoyataka, na wao watampasiri kumwambia kama Shukairia yuko hai au amekwisha kufa. Bwana Ahdali akainuka. Alipoingia ndani kwake akashauriana na mke wake juu ya jambo hilo. Mke wake akamwambia sawa, tunaweza kwenda. Ndipo akampigia simu Bwana AbalQasim, akamwambia, Bwana AbalQasim, naomba uje nyumbani kwangu, kuna safari nataka unisindikize. AbalQasim akasema lini na ni wapi? Akamwambia kesho. AbalQasim siku iliyofuata akafunga safari akafika kwa Sheikh Ahdali mapema tu. Ahdali akamwambia, usiku wa leo kuna sehemu nataka unipeleke, kuna jambo tunakwenda kufanya. Lakini wakati huo huo akamwambia inabidi tusome sura zifuatazo. Wakasoma Ayat Kursi mara 31, alafu akasoma Suratul Ra'di, alafu akalinukuu lile neno nasema la yudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latiful khabir. Wakalisoma neno hilo akalinukuu mara idadi kadhaa. Kisha Bwana Ahdali akaandika kwa zafarani ile Ayat Kursi katika karatasi maalum, kisha akampa AbalQasim, akaambia hii uwe nayo mfukoni mwako. Hapo tunapokwenda ni sehemu ya hatari kidogo. Hutakiwi kuwa na hofu, hutakiwi kuogopa, hutakiwi kuongea maneno yoyote mpaka nitakapokuruhusu kuweza kuongea. Tunakwenda kujua ukweli wa Shukairia, yuko hai au amefariki. AbalQasim akamwambia, mzee Ahdali, bado tu mpaka leo hujakata tamaa, hujaamini kama binti yako amefariki? Akasema siamini sasa na wala sitoamini kwa muda huu, lakini najua muda gani wa kuweza kujiaminisha juu ya jambo hili. Sheikh Ahdali akaondoka usiku wa manane akiwa yeye na mke wake pamoja na Sheikh AbalQasim, akamwambia tunakwenda kujua ukweli. Walipofika hiyo sehemu ilikuwa ni usiku. Sheikh Ahdali akaanza kufanya mambo yake, akaongea maneno ya kijini. Alipoongea maneno ya kijini, kisha akasoma na sura fulani ya katika Qur'ani. Alipomaliza hapo akasema ta'alau ya khudami hadha, akasema naomba mje haraka muniambie haya ninayotaka kuwauliza. Wakati ameongea vile, ghafla ukavuma upepo mkali sana, pakasikika mingurumo kama ya radi. Ilikuwa ni usiku, lakini ajabu, utokea mwangaza mkali ukamurika pale eneo lote, kiasi ambacho kama vile labda mataa yanayowashwa kwenye viwanja vya mpira ya usiku yale, ikawa panaonekana kama mchana. Ndivyo mwangaza ule ulipobadilisha pale, pakaonekana kama mchana. Miungurumo ya radi ikawa inapishana, mara ikaanza kusikika mivumo mivumo kama vile masimba yanaunguruma huku na kule, alafu kama simba wengi sana. AbalQasim akaanza kutetemeka, anaogopa kwa tukio lile. Ahdali akasema naomba mje katika maumbile ya kawaida, kuna nguru mbili hapa, msije mkamtisha, tafadhalini njooni katika maumbile ya kawaida. Wale kina Kindias na Abdul Aswad wanajiandaa kuja, lakini wakati wanakuja, bahati mbaya, wakati wao wanatikisika pale wanakuja, linashuka jambo fulani, wakaona kama kuna kivuli kinashuka. Muda ule ule ardhi ikaanza kutikisika. Niwaambie ndugu zangu, kuna wakati wanatokea tetemeko la ardhi. Watu wengi wakiamini tetemeko la ardhi lile pengine ni mipango ya Allah. Ni kweli Allah huamua kuitikisa ardhi, lakini wakati mwingine ni watu wanafanya mambo yao tu, wanawaita wa majini. Wa majini wakishuka Lazima ardhi itatetemeka eneo hilo, yani patapiga mtetemeko fulani. Ndio maana si vizuri kuwaitaita ovyo majini hawa. Kwa hivyo walipokuwa wanateremka, pakatikisika kidogo, ardhi ikayumba kidogo. Watu wanaokumbuka miaka hiyo, palitokea tetemeko la ardhi katika mazingira fulani hivi. Walikuwa wanashuka hawa majini kwa ajili ya kuja kuongea na bwana Ahdali. Wakati wanateremka, Ahdali anawaambia, tafadhalini sana, njooni katika maumbile yenu njooni katika maumbile ya kawaida, msije katika maumbile ya kijini. Wakati wanashuka, ghafla wakasikia pembeni sauti ya mtu anasema, mama, nakufa. Wote wakashangaa, ni nani huyo? Hakusema ABALQAASIM, hakusema mkewe Ahdali, wala hakusema Ahdali mwenyewe. Ni nani aliyepiga kelele hii na ilitokea kitu gani? Ndugu mpenzi mfuatiliaji, tutakuja kuona hizi kelele zilikuwa za nani, na hao walioshuka ni kina nani, na walikuja kufanya nini, na walieleza kitu gani. Lakini kwa muda huu tutaishia hapa katika kisa chetu, ndugu mpenzi mfuatiliaji, ila usikose kuendelea kuungana nami katika episodi inayofuata ili tuone wale walioteremka kina Kindiasi kweli ama kitu gani kiliendelea, na je, huyu aliyepiga kelele alikuwa ni nani na kitu gani ambacho kiliendelea, na ukweli ni upi kuhusu Shukairia. Naomba usiache kuendelea kuwa katika chaneli hii, endelea kusubscribe hapo, endelea kubakia hapa, utajifunza mambo mengi mazuri mazuri. Lakini nitumie muda huu pia kuwakumbusha ndugu zanguni wale ambao kwamba hawajafika kwenye kituo chetu, hebu jitahidi kufika kwenye kituo cha dua, kiko pale Mbagala Kipati. Ukiteremka tu utauliza ABALQAASIM Dua Center iko wapi, yani mahala panapofanya dua, utafika hapo. Ili namna ya kuweza kufika kirahisi, piga simu namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Kwa namba hizi za simu utapata maelekezo mazuri sana na utaweza kufika katika kituo chetu. Dua zote ni bure. Jumatano tunafanya dua ya kuomba riski, kuomba watoto, kuomba biashara, kuomba pesa, kuomba chochote katika riski, kuomba husnul khatima, mwisho mwema. Tutamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Jumatano. Ni dua kubwa ambayo watu wanakwenda kufunguliwa riski zao. Lakini pia siku ya Jumapili ni siku ambayo tunasachi maradhi. Sasa tunaangalia maradhi yako wapi, nani anayeumwa kwa muda huo. Tunaangalia majini wabaya wanaosumbua wote, kina Makata, kina Kinyamkera, kina majini wa Kibuki wale, kina majini Subiani, kina majini Cheketu, majini wote wanaosumbua, kina Ummul Mahaba, kina Ummul Laila, Ummul Mudan, Jaluushi, Vishwani, Shahran, wote hao majini ambao wanaosumbua, kina majini Bambo. Kuna jini anaitwa Bambo na nitakuja kukuambieni habari yake, ni jini hatari sana. Sio Bambo huyu mnamjua nyinyi, bali ni jini Bambo, ni majini ya hatari sana. Kuna majini yanaitwa Faidhani, kuna majini yanaitwa Asaba, Tayara. Hao wote ni majini hatari wanaotengeneza hadi misikule. Utakuja kuangalia kadiri kisa kinavyoendelea. Lakini ukifika pale kituoni kwetu kila siku ya Jumatano na Jumapili ni dua kubwa, lakini Jumamosi mpaka Alhamisi ni kuonana na mtu mmoja mmoja. Una shida yako, una ndoto yako inakusumbua, una jambo unahitaji ushauri, wallahi tufike pale, utaongea na mimi mwenyewe ABALQAASIM, nitakuwepo siku zote, tutazungumza. Watu wanaotaka kuonana tuonane hapo ABALQAASIM Dua Center, ipo Kipati. Namba za simu ni 0711 78 13 28. Ama wale ambao kwamba wanahitaji dawa, dawa bado zipo miti 7. Na vile vile Jumapili hii tutaitoa dawa inaitwa Sihamu. Tuliitoa siku ya dua ya mwezi tarehe 16, na watu wengi dawa ile imeenda kuwasaidia kuondoa matatizo katika miili yao ya uchawi na vitu kama hivyo. Sihamu bado inapatikana kituoni. Jumapili tutaitoa, Jumatano tutaitoa, na Jumapili inayofuata itakuwa ndiyo dua ya kuwaombea wanafunzi wetu, Mungu awafanyie wepesi waweze kuelewa mashuleni, na watakaporudi shuleni warudi na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Watarudi wakiwa na bongo zao ziko smart. Tutakuwa na dua na tutatoa kombe maalumu la kuwapa wanafunzi wetu hawa waweze kunywa kurudisha fahamu zao. Kwa hivyo tutakutana pale kituoni kwetu siku ya Jumapili na Jumatano, na siku za kawaida tunakutana kwa mtu mmoja mmoja. Baada ya kuyaongea hayo, niwaambie ndugu zanguni, asanteni sana kwa kuwa nami, na muda huu sasa tuweze kupata dua rasmi kama ilivyo kawaida yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na uitikie dua ambayo tutakwenda kuifanya. Bismillahi awali, naanza na Rahman.
Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlan, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami sio kama bulbuli, asiwe uso ndimu furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu, kunywa maji yako, mengine jipake kidogo mwilini mwako, Allah ataondoa matatizo ulionayo. Kwa sasa niwaambie tukutane kituoni pale Abalqasim Dua Center pale Kipati, Mbagara Kipati. Ukishuka tu pale Kipati utakuta watu wa bodaboda, waambie nataka kwenda sehemu ya dua Abalqasim Dua Center au White House, watakuleta pale, na dua zote ni bure. Nasisitiza, dua zote ni bure. Jumatano dua bure na Jumapili dua bure. Ni wewe tu kuja na familia yako kumuomba Allah. Ndugu zanguni, tuna matatizo, tuna shida nyingi sana, tumekuwekea kituo bure. Mkazi wa Mbagara, mkazi wa Temeke, mkazi wa Tandika, mkazi wa Mkuranga, mkazi, nyinyi mpo karibu sana na eneo hili, njooni tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, niwaambie wa ila liqa wala afwa minkum, tutaonana inshallah katika episode nyingine endapo Allah atapenda tukutane. Kwa sasa niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khairan. Karibuni sana Abalqasim Dua Center.